Hello days, mambo vipi? Karibuni tena George's Kitchen. Leo nimewaletea namna kupika red velvet rahisi sana kwa kutumia yai moja. Kwa kwanza utakuwa na maziwa vijiko 3 vya chakula, maziwa fresh, afu utaweka maji ya limao nusu kijiko cha chai, utakoroga vizuri na kuweka pembeni. Weka yai moja tu kwenye kibakuli chako cha kufanyia kazi na vanila kijiko kimoja cha chai. Alafu utachanganya kwa kutumia hand mixer. Kama huna unaweza ukatumia whisk ama mchapo. Baada ya muda kuchanganya hivyo, utaweka sukari robo kikombe na kuchanganya vizuri. Na kama umefika mpaka hapa, please naomba usiache ku like, subscribe, comment na share kwa marafiki nao pia waweze kufaidika. Basi utachanganya kama hivyo utakavyoona hapo, umeona imekuwa hivyo, na utaweka mafuta vijiko 3 vya chakula. Na kama una swali lolote, please naomba uniachie kwenye comment section below, nitakujibu. Alafu weka unga wa ngano nusu kikombe, cocoa powder kijiko kimoja cha chai, ama kama huna, mimi nimetumia kahawa kijiko kimoja, nusu kijiko cha chai, alafu baking powder nusu kijiko cha chai pia. Na nimewaambia kwamba hii tumefoji red velvet kwa sababu hatuna cocoa, tumeweka kahawa nusu kijiko cha chai. Alafu utaweka yale maziwa ambayo umewekea limao, maji ya limao, na kukoroga vizuri, na utaweka rangi nyekundu nusu kijiko cha chai, na nimetumia rangi ya unga, inategemea na wewe rangi unayotumia. Baada ya hapo ukichanganya vizuri, weka baking soda robo kijiko cha chai na vinegar nusu kijiko cha chai na kuacha sekunde 5. Baada ya sekunde 5 tu utakoroga, yani hesabu 1 2 3 mpaka 5, itakuwa sekunde 5, na utakoroga vizuri. Baada ya hapo utaweka sasa kwenye baking tin yako tayari kwa kuoka, na utagonga gonga kwanza hivyo na kuoka kwa muda dakika 30 mpaka 35 kwa moto wa gas mdogo sana. Nimeweka kwenye frying pan na kufunika na mfuniko mkubwa sana ambao utabana vizuri kama hivyo. Baada ya hapo iko tayari keki yako, utatoa kwenye chombo chako cha kuokea. Yani rahisi sana kupika hii red velvet. Basi iko tayari na nimewekea buttercream. Asanteni sana kwa kuangalia channel hii mpaka hapa tulipofikia. Ni follow Instagram at George's Kitchen. Bye bye.